Ni chombo cha serikali, imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 7 ya katiba ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO, lakini pia imeanzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tume hii ni ya serikali, lakini pia ni kati ya taasisi za muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tunatekeleza majukumu yetu Tanzania bara na Tanzania visiwani. Katika UNESCO kuna mkataba wa 1972 wa urithi wa dunia. Nitauelezea huu mkataba maana ndio umetufikisha hapa na kwa nini leo tuko hapa. Mkataba wa 1972 wa UNESCO wa urithi wa dunia unahimiza utunzaji wa urithi wa dunia ambao kuna urithi wa asili na wa kitamaduni. Na katika mkataba huu unakataza kufanya uharibifu na unasisitiza nchi za dunia kulinda urithi wa dunia ili na vizazi vya kesho vije vione mambo mazuri na mahususi ya kizazi kilichopita. Nilifurahi sana lile igizo, wameigiza vizuri sana kwamba kuna taratibu zinazosimamia urithi wa dunia.
Mabwana, siku ya Mji Mkongwe, siku ya Mji Mkongwe imependekezwa kuanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kikao kilichofanyika na wadau wa Mji Mkongwe tarehe 28 mwezi wa 12 2020, ambapo ilitakiwa kuchaguliwa siku maalum iliyoadhimishwa siku ya Mji Mkongwe. Hivyo kama tunavyofahamu, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ilichagua siku ifikapo tarehe kama ya leo mwezi wa 12 kila mwaka iwe siku ya kuadhimisha siku ya Mji Mkongwe wa Zanzibar, ambapo tarehe hii ina historia yake, kwani ni siku ambayo Mji Mkongwe wa Zanzibar uliingizwa katika urithi wa dunia shirika la kimataifa la UNESCO. Tunasema asanteni sana kwa kuiweka siku hii leo, na asanteni sana wana UNESCO. Lengo hasa la kuadhimisha, tumeambiwa, ni kutoa taaluma na mwamko kwa jamii juu ya umuhimu wa urithi wa Mji Mkongwe ambao ni urithi wa kiutamaduni. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuchukua tahadhari ya kuulinda na kuhifadhi urithi dhidi ya majanga mbalimbali yanayohatarisha urithi wetu kama vile mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi, vita, moto, ukosefu wa taaluma muhimu ya urithi na uhifadhi wa Mji Mkongwe.
Nilo kupenda ni wewe, sifichi, nasema wazi, nasema wazi, sito kubadili wewe, nikaharibu mapenzi yetu mapenzi. Nilo kupenda ni wewe, sifichi, nasema wazi, nasema wazi, sito kubadili wewe, nikaharibu mapenzi yetu mapenzi.